Naitwa Johaness John, Success Coach. Leo tuna darasa zuri, tunaenda kuangalia njia 10 za kutangaza biashara yako bila pesa yoyote. Inawezekana wewe umekuwa ni mhanga kwamba unashindwa kufanya biashara yako ifahamike ndani na nje ya nchi, ama inawezekana tu ni mtaani lakini bado biashara yako haifahamiki. Sasa leo nataka nikupe njia 10 za kutangaza bidhaa yako, biashara yako bila kutumia fedha. Na ukitumia njia hii mafanikio itakuwa ni rahisi kwa sababu utakuwa una invest kidogo, lakini ritani yake itakuwa ni kubwa sana hadi utashangaa mwenyewe. Sasa twende moja kwa moja kwenye hizo njia 10 za kutangaza biashara yako kirahisi. Kwanza kabisa ni kutumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii kama Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp. Tumia hii kwa ajili ya kutangaza biashara yako. Unatengeneza posters, unakuwa una post. Lakini njia ya pili ni kuandaa business card au tunasema ni kadi za biashara. Ndani ya kadi zile za biashara unakuwa pia na vipeperushi mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaeleza huduma yako, unapatikana wapi, wanapataje huduma, mawasiliano yako, na hii itasaidia kutangaza biashara yako. Lakini njia ya tatu ni kutumia tovuti au blog. Inawezekana una tovuti mtandaoni. Sasa hii itatumika kuwa unaweka posters, unaposti biashara zako, picha za bidhaa zako, unapatikanaje, mawasiliano yako, na wewe unahudumiaje, jinsi ya kulipia bidhaa. Kwa hiyo utatengeneza system ambayo itarahisisha kwanza kutangaza biashara, lakini kupata bidhaa zako, lakini unaweza uende at the extra mile, unaweka na njia ya kulipia hata kabla ya huduma ili warahisishiwe huduma. Lakini njia ya nne ni kutengeneza zawadi ndogo ndogo kwa ajili ya wateja wako. Zawadi ni ndogo sana. Inawezekana utengeneze pipi, utengeneze vitu vya nyongeza, uandae bonus kwa wateja wako ambazo zitakuwa zinasaidia kuwavuta wale wateja wajue kwamba nikinunua bana kitu fulani unapata kitu fulani, ukinunua kwa mteja fulani au kwa mtu fulani basi unapata zawadi hii. Kwa hiyo wateja utashangaa na kuandama usiku na mchana. Lakini njia ya tano ni kuandaa vifungashio au vibebeo. Juu ya vile vibebeo unaweka namba yako ya simu, unaweka picha ya duka lako au picha ya huduma yako au maelezo ya huduma yako, na hii itasaidia kujua wateja wako wanakupataje au unapatikanaje. Lakini pia vile vipeperushi ni rahisi sana, watu wakiwa wanaona, wanajua oh, ni mtu fulani yuko sehemu fulani, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana. Lakini njia ya sita ni kutafuta wakala wa biashara kubwa. Kuwa wakala ni kitu kizuri sana. Inawezekana labda umeanzisha biashara labda ni ya duka. Sasa unapojisajili kuwa wakala, let's say Azam vifurushi vile au Azam, au ni wakala wa kampuni fulani kama ni Tigo au kama ni Vodacom. Hii itatengeneza mazingira kwamba kupitia wale agent wakubwa watakuwa wanakutangaza kwamba bidhaa yetu labda utaipata duka fulani, bidhaa yetu labda kingamzi fulani cha Azam, cha DStv utaweza ukipata duka fulani labda la Johaness John kutoka Mabibo Hostel. Hii itakutangaza zaidi na upate wateja ambao huenda muda mwingine ulikuwa hauwategemei. Lakini njia ya saba ni kupenda kuhudhuria seminars na makongamano mbalimbali. Ukiwa ni mtu huyu, na maana itakuwa ni rahisi kukutana na wafanyabiashara, kukutana na watu mbalimbali, kufanya interaction na watu ambao wataweza kutangaza biashara yako, lakini pia kukupa connection ya wateja au kuwapata wateja wako sehemu ile. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya kuwa unahudhuria seminars na washa mbalimbali, hapo utatengeneza njia kubwa ya kutangaza biashara yako. Lakini njia ya nane ni kutoa misaada. Inawezekana wewe ni mtu ambaye umekuwa ni bahili hata kujihusisha kwenye kutoa misaada kwenye kitengo fulani, kwa watoto fulani au wajane au sasa ukiwa unatengeneza zile connection za kutoa Huduma, kutoa misaada kwa watu. Utashangaa wale wale watu ambao unawatolea huduma watatumika kama ambassador wa kukutangaza na kukuzidi kukuweka sokoni. Lakini njia ya tisa ni kuandaa shindano. Inawezekana unaweza utumie njia ya shindano kama njia ya kutangaza biashara yako. Na kwenye shindano unaweza uweke hivi kwamba ili kwa yule mshindi atakayepatikana basi atapata bidhaa hii ya kwangu, au ndani, ili uweze kushiriki shindano basi nunua bidhaa, labda ukinunua kiasi fulani cha bidhaa utashiriki kwenye shindano, na hii itatengeneza hali fulani ya kuweka biashara yako kufahamika, lakini kuitangaza kwa njia rahisi. Lakini njia ya 10 na ya mwisho ni kutoa ushauri au elimu bure. Inawezekana unaweza utumie YouTube account yako labda, au useme na sehemu fulani, au uandae darasa fulani kwa ajili ya kuwa unatoa elimu bure. Ukiwa unatoa elimu bure, utakuwa unatangaza hata bidhaa zako. Bana, mimi kwa sababu hii nauza kitu fulani, nimeandika kitabu fulani, nahudumia, natoa huduma fulani. Utajikuta umetangaza bidhaa zako, umetangaza huduma yako, umetangaza kitu unachokifanya kwa njia rahisi kupitia kutoa ushauri na elimu ya bure. Mimi naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Kama unataka kujiunga kwenye kampuni kubwa au kwenye ulimwengu mkubwa wa watu waliofanikiwa wakafika mbali, wakawa heroes, wakawa mabilionea hapa duniani, usisahau kusubscribe kwenye channel hii na kupa uhakika mwanga wa maisha yako utafunguka, nyota ya mafanikio itafunguka, utakuwa mbali, utafanya mambo makubwa, utakuwa yule mtu wa thamani unayemhitaji, na ndoto yako ya kuwa mtu mkubwa, kuwa bilionea itatimia kwa njia rahisi. Asante sana kwa kusikiliza, asante sana kwa kutizama. Naitwa Johaness John. Usisahau kusubscribe and see you on the next lesson. Thank you.